Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tastabtiu rizqa, musione riziki inakuja polepole, usione riziki inachelewa. Kama leo watu jinsi tulivyo, huwa tunapupa, tunahitaji kupata riziki kwa haraka. Ile chache ambayo Allah jalla fi ula anayokupa, ambayo ndiyo haki yako na ni ya halali, unaona ya kwamba hii riziki mbona inachelewa, mimi nitakuwa tajiri lini? Mimi nitaomoka lini? Kwa lugha hii ya Kinairobi, innahu lam yakun abdun yamutu, kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote ambaye atakufa hata yablughahu akhiru rizqin huwa lahu, mpaka aifikie ile riziki ya mwisho ambayo Allah amekadiria kumpa. Kila mwanadamu kwenye ulimwengu huu hawezi kuondoka kwenye dunia hii mpaka Allah jalla fi ula amkamilishie riziki ambayo ameiandika akiwa mja yule ndani ya tumbo la mama yake. Faajmilu fi talabi fi lhalali wa tarki lharami, basi fanyeni uadilifu, fanyeni usawa katika kutafuta riziki iliyokuwa ya halali na muache riziki ambayo iliyokuwa ya haramu. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam akitufahamisha maneno ambayo ni mazuri sana. Kawaida mwanadamu ameumbwa ni mtu ambaye anapenda vitu vya haraka. Mwanadamu kawaida ameumbwa hivyo, saa zote anahitaji kitu ambacho atakapokifanya matokeo yake ayaone kwa haraka. Kama anafanya biashara, anahitaji ile biashara izae matunda kwa haraka ili aweze kutajirika. Kama anafanya kazi, anahitaji ule mshahara uzae ili aweze kutajirika. Huyo ndio mwanadamu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema riziki haichelewi, na hakuna mwanadamu ambaye ataondoka katika hii dunia isipokuwa mwanadamu yule lazima ataipata riziki yake ambayo Allah amemwandikia aipate ndani ya dunia hii. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fanyeni usawa, fanyeni uadilifu katika kutafuta riziki ya halali na muache riziki ambazo ni za haramu. Rawahu Ibn Hibban, utaipata kwa nambari 3241. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami biikhtilafin yasir, kwa ikhtilafu ambayo ni ndogo, utaipata kwa nambari 7323.